University of Nairobi.
Jaji Mkuu Martha Koome ameshinikiza ushirikiano wa idara mbalimbali za serikali ili kukabiliana na visa vya ufisadi nchini. Akizungumza katika kongamano la Baraza la Kitaifa la Masuala ya Haki na Sheria jijini Mombasa, amesema baraza hilo linabuni mikakati ya kukabiliana na ufisadi itakayozinduliwa mwezi wa Machi ili kupiga jeki vita dhidi ya ufisadi nchini. Kongamano hilo lililohudhuriwa na mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi DCI Mohamed Amin, mwenyekiti wa IPOA Isaac Hassan na rais wa mawakili nchini Faith Adhiambo, pia limependekeza kulindwa kwa mashahidi wa kesi za ufisadi sawa pia na kuviwezesha vitengo mbalimbali vya upelelezi kupata ushahidi wa kutosha.
We have to prevent corruption at all costs in all our institutions. We have to support the investigating arm. We have also to protect the witnesses who owned very crucial evidence that will enable our institutions deal with issues of corruption firmly. We have to prosecute these corruption cases efficiently and expeditiously. Further, we appreciate, as the National Council on the Administration of Justice, that we have painstakingly developed and draft anti-corruption strategic guiding framework to which we are finalizing here and which we are going to launch in the month of March. And this is the framework that is guiding each and every one of us on how to effectively address the issues of corruption in all its facets.
Na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya ukabili